Ani leo amekuja kumpikia chakula mpenzi wake Jacobo. Anafika sebleni hapa, haoni mtu. Ghafla anaona viatu vya mtoto wa kike. Kutizama vizuri mezani, anaona glasi mbili za wine. Hapa kuna nini? Au Jacobo ananisaliti leo eh? Hey, ngoja. Akapanda zake mpaka upstairs chumbani kwa Jacobo. Huyo hapa anaingia. Anaingia hapa ndani, Ani anamkuta dada yake Mary yuko na mpenzi wake Jacobo pale kitandani afu wamekumbatiana. Akashtuka akasema akaenda kumwamsha Mary pale kwa hasira. Mary, Mary, unafanya nini wewe? Unafanya nini? Jacobo naye akaamka akasema, wewe umefuata nini chumbani kwangu? Mary anamjibu anamuuliza, nimefuata nini chumbani kwako? Wewe ndio umenibeba umenileta huku. Wewe vipi wewe? Mimi ningefikaje huku? Mimi nimewahi kuingia huku. Ani akawa hawaelewi, akashikwa na hasira, huyo akasepa zake. Umeona jamaa amechiti na dada wa mpenzi wake. Du, hey, haya bana. Ujue ilikuwaje? Kaa hapo hapo nikusimulie sasa. Hawa ni mtu na mpenzi wake Jacobo na Ani, na leo wametoka matembezi. Jacobo kamsindikiza mpenzi wake mpaka nyumbani kwao. Wamefika hapa getini, jamaa akamwambia, sikiza mpenzi wangu, mimi huko ndani siingii, nitaishia hapa hapa getini, lakini kabla sijaondoka, hii ni kwa ajili yako. Jacobo akawa amempa mpenzi wake zawadi pale alimnunulia. Umeona Ani akapokea akasema, oh jamani, nashukuru sana mpenzi wangu. Poa, haina noma, usijali. Lakini baby, kabla hujaondoka naomba nikuulize swali. Haina noma, wewe niulize. Kama ungekuwa na uwezo duniani, ungependa kufanya kitu gani kikubwa sana? Kama ningekuwa na uwezo, ningejenga nyumba angani, afu tukaishi zetu, tutaki kuingiliana na watu, yani tukutane na watu, tubaki tu huko sisi kama sisi na mapenzi yetu. Umeona Basi Ani pale akamkumbatia mpenzi wake akamwambia, da, nimefurahi sana mpenzi wangu, asante, nashukuru sana kwa wazo zuri. Jamaa akamuuliza, na wewe kama ungekuwa na uwezo ungefanya nini? Yani mimi ningekuwa na uwezo ningekukumbatia hivi siku zote za maisha yangu. Hey, sasa ungenikumbatia hivi, wewe usingekuwa unakula, usingekuwa unaenda uani, usingeishi kuboleka labda. Mna, mimi nisingeboleka kabisa. Mimi natamani muda wote niwe nimekukumbatia. Haya bana, mambo ya wapendanao hayo. Umeona Baadaye jamaa akamwambia, basi sawa mpenzi wangu, acha mimi nirudi nikaendelee na kazi. Haya sawa mpenzi wangu, haina shida, mimi nataka nikuone ukiwa unaondoka. Jamaa akamwambia, a, mimi nataka nikuone wewe ukiwa unaingia ndani. Haya basi bidada Ani akaingia zake ndani, jamaa naye huyo akarudi zake. Ani ameingia zake ndani, anamkuta dada yake Mary huyo hapa yuko zake chumbani ametulia tu anacheki zake movie kwenye laptop. Umeona Kafika akamwambia dada, si mpenzi wangu kanipa zawadi. Kweli hongera sana ise, nyinyi mnapendana. Ndio hivyo bana. Amekupa nini? Kaninunulia vitabu hivi hapa viwili. Jamani, kitabu kimoja cha mapenzi na kitabu kimoja cha maisha. Dada, nishauri sasa nianze na kitabu gani kusoma? Hilo ni chaguo lako binti. Haya bana, huyo hapa anaitwa Mary, ni dada yake na Ani. Na hapa ni nyumbani kwao, wanaishi pamoja. Jacobo naye moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Anamkuta ndugu yake huyo hapa, anapokeana pale. Mwanangu inakuaje? Za matembezi nini? Fresh mwanangu, unajua. Ulikuwa wapi mwanangu? Nilitoka na shemeji yako Ani kidogo, nilienda kutembea tembea naye huko nini, nikamnunulia zawadi ya vitabu. Basi nimeachana naye, ameenda zake nyumbani kwao. Lakini ndugu yangu unanichekesha sana aisee. Wanawake wa siku hizi hata hawajali hayo mambo. Yaani wao wanachokijali sasa hivi ni keshi brother, dola, mane, mkwanja. Basi ndio vitu ambavyo wanaviangalia. Lakini hivyo vitabu hizo zilikuwaga mambo ya zamani hayo. Huyu hapa ni ndugu yake Jacobo anaitwa Brad. Wanaishi pamoja kama brothers. Umeona Brad anamwambia Jacobo bana, sema yule dada yake Ani aisee mkali kinoma mwanangu. Da, mzuri yule. Jacobo akamwambia, sikiliza nikwambie Brad, mimi nakujua, achana naye huyo dada, achana naye kwa sababu yule ni dada yake na Ani. Naomba usimguse, usimfanyie mambo yako hayo, mimi nakufahamu wewe vizuri. Akamwambia, sikiliza, mimi nampenda lakini unampenda vipi wewe? Mimi nakujua wewe. Wewe ulishawahi kumpenda mtu? Wewe umpendi wala nini? Sema umemtamani tu. Sawa, hata kama, lakini tafadhali naomba usimguse huyo dada. Ni shemeji yangu, ni dadake na Ani. Tafadhali sana nakuomba, niko chini ya miguu yako, usimguse. Baada ya Jacobo kumuonya ndugu yake, akanyanyuka zake akaenda zake chumbani kwake. Leo bidada Ani amekubaliana na mpenzi wake Jacobo aende nyumbani kwake akampikie chakula. Umeona Na hapa yuko anamwomba dada yake Mary amsindikize, maana kwenda peke yake anaona jao. Mary anamwambia, yule ni mpenzi wako, kwani kuna haja gani ya mimi kwenda? Wewe jiamini mwenyewe, nenda pale pika chakula kizuri wale, basi haina shida, haina haja ya mimi kwenda. Sawa dada, lakini mimi ningependa twende, naomba unisindikize. Nitajihisi mpweke nikiwa peke yangu pale, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kwenda nyumbani kwake, hivyo natamani na wewe uwepo pale. Okay sawa, haina shida, nitaenda, ila ni kwa sababu tu wewe umeniomba, si kwa mambo mengine. Aya, asante dadangu, nashukuru sana kwa kunikubalia. Basi ngoja mimi niende sokoni nikanunue vya kupika, kisha tutakuja hapa tutajiandaa, tutaenda zetu, si ndio? Aya sawa Haina shida, wewe jiandae tu, mimi nikirudi hapa unakuwa tayari. Mary akakubali kumsindikiza dada yake kwenda kwa mpenzi wake Jacob. Huku nako Jacob akamwagiza ndugu yake Brad akanunue wine. Huyo hapa anarudi nyumbani, anafika pale anakaa, anaanza kumuita Jacob, Jacob. Jacob yuko zake chumbani kwake hata kumsikia. Jamaa akafika pale sebleni akakaa, akawaza, kaona yes, ngoja leo hii ndo nafasi kabisa hii. Brad akaifungua ile wine, akamimina kidogo kwenye glass afu akaionja. Alafu hii nyingine iliyobaki kwenye chupa akachukua madawa ya usingizi akayamiminia mule ndani. Alafu akaitikisa tikisa kidogo akaifunga. Umeona eh? Ana lengo gani huyu? Baadaye Jacob anakuja pale anakaa na ndugu yake, anaanza kumwambia, hawa watu wanakuja hapa ndani, watakuja kupika na tutashinda nao hapa. Tafadhali naomba uwe makini sana, hasa Mary, naomba uwe naye makini sana. Wewe mimi nakufahamu, yule ni dada yake na Anne. Tafadhali usifanye kitu kingine chochote tofauti, nakufahamu wewe. Hamna bana. Hivi kwa nini unakuwa uniamini aisee? Mimi nakujua wewe ni ndugu yangu, nakujua. Tafadhali usifanye kitu kingine kibaya. Jacob akanyanyuka zake akaondoka. Hamuamini kabisa ndugu yake, sijui kwa nini. Sasa Anne ameenda zake sokoni mpaka muda umeenda, akaona da, akienda nyumbani atachelewa. Ikabidi ampigie simu dada yake pale, akamwambia dada, nimechelewa aisee, yani mambo yalikuwa ni mengi huku, kwa hivyo tafadhali naomba jiandae, njoo tu moja kwa moja tukutane kwa Jacob. Dada yake anamwambia, yani mimi nije peke yangu pale? Aisee, mbona jau sasa, itakiwa tuongozane. Sasa mimi nije peke yangu tena? Hamna shida dada, wewe jiandae, tutakutana kwa Jacob moja kwa moja. Bidada Mary kweli hakuona noma. Basi akajiandaa pale akaenda moja kwa moja kwa Jacob na akawa wa kwanza kufika. Akafika akagonga mlango, Jacob huyo hapa akafungua mlango akamkaribisha. Karibu bana, mbona uko peke yako? Ani yuko wapi? Ani hajafika huku. Mimi kaniambia yuko junction hapa anakuja huku, kaniambia tukutane huku huku moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nimetangulia nimekuja, nikawa najua ameshafika huku. Hamna bana, hajafika Ani huku bado. Basi atakuwa njiani anakuja. Basi haina shida, karibu. Vipi, utatamani kunywa nini? Kuna juisi na kuna wine. Nadhani wine itakuwa vizuri. Okay, basi haina shida, usijali. Jacob akaenda akachukua wine, akafika akamimina kwenye glasi mbili pale, moja akampa Mary, alafu nyingine akawa anatumia yeye. Sasa Jacob akanywa glasi mbili faster faster pale, umeona eh? Bidada yeye akawa anakunywa taratibu. Jacob akaanza kusikia usingizi, uchovu hivi nini, haelewi elewi yani. Bidada akawa anamwambia unaonekana kama umechoka hivi, labda uende ukapumzike. Unajua jana nimefanya kazi muda mrefu, nimechelewa kulala. Nakuona una usingizi, kama vipi nenda kapumzike. Siwezi kwenda kupumzika wakati uko peke yako, labda kama Ani atafika hapa haina shida. Wala hata usijali, mimi niko hapa comfortable kabisa. Nitakwenda kunywa wine huku naangalia TV, wala usijali, wewe nenda kapumzike. Jacob akaona basi haina shida, ngoja mimi nikapumzike kidogo. Jacob akanyanyuka zake akaingia zake chumbani akaenda kulala. Baada ya muda mfupi bidada Mary naye amelala pale, amepitia usingizi. Jamaa yako Brad anakuja huyo hapa, anaanza kumtizama, anamshika mkono, anaunyanyua hivi kumcheki kama amesinzia kweli huyu. Kweli bana, bidada Mary amesinzia pale, madawa yameshamlevya, amelala pale mwanangu. Umeona eh? Jamaa akambeba pale akamweka kwenye kochi. Anajua anachotaka kukifanya. Akaanza kufungua mkanda pale na nini. Baada ya kumaliza mambo yake, akamnyanyua Mary moja kwa moja akampeleka chumbani kwa Jacob. Sasa Jacob, kumbuka yeye alikuwa wa kwanza kulala. Akafika pale Mary akawaweka pale, akawa kama amekumbatiana na Jacob. Umeona bana eh? Baadaye Anne anafika pale ndani, anaona mbona hamna watu hapa. Umeona eh? Anatizama mezani pale, anaona glasi mbili za wine. Ghafla kidogo anaona kanda mbili za dada yake ziko pale. Akaona au Brad yuko na dadangu nini? Lakini kama ni hivyo, Jacob yeye yuko wapi? Ngoja nikamwangalie chumbani kwake. Anafika chumbani kwa Jacob, anamkuta dada yake Mary yuko na Jacob wamekumbatiana pale. Anashtuka pale, anaanza kuamsha kwa hasira. Mary, Mary, umefanya nini? Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani unalala na mwanaume wangu. Baadaye Jacob anaamka pale, anaanza kumwambia Anne, Anne sikiliza, haiko hivyo, haiko hivyo. Afu wewe Mary, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umekuja huku? Wewe vipi wewe? Unamaanisha nini mimi kuja huku? Wewe ndio umenibeba huku, umenileta huku. Wewe mwehu nini? Mimi nimekubeba. Wewe ndio umekuja huku. Tena umekujaje chumbani kwangu? Ndio nimekuuliza wewe. Anne akaona hawa wanamvuruga akili, akatoka mle ndani kwa hasira, huyo akasepa moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Hao hapo wako chumbani kwao. Akaanza kumwambia dada yake pale, dada, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Wewe hujui kama mimi yule ni boyfriend wangu eh? Na unaenda unalala naye chumbani kwake kweli? Anne, mimi sijafanya hivyo. Hujafanya hivyo, ulifikaje kule chumbani kwake? Tena mmekumbatiana, mmelala kabisa na suruali yako mkando umefunguliwa. Kwa nini unanifanyia mimi hivyo eh? Kwa nini Mary? Sikiliza nikwambie Anne, mimi sijafanya hivyo. Utakuwa umemseduce. Jacob hawezi kufanya hivyo, namjua Jacob hawezi kufanya hivyo. Wewe utakuwa umemseduce, kumbe ulikuwa unampenda bwanangu wewe. Mary Akamwambia, sikiliza, acha ujinga wewe. Tena naomba usiniambie hivyo kabisa. Anataka kuondoka hivi, Ani akamsukuma chini pale. Ngumi zikaanza pale, mtu na dada yake. Pigana pigana pigana. Ghafla unasikia sauti, nyie ujinga, mbona mnapigana huko? Baba yao amerudi bana. Kumbe baba yao alikuwa amesafiri na leo ndo amerudi. Kaweka hapa chini, kaanza kuwauliza, kwa nini mnapigana? Hamna baba, hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote afu mnapigana, si ndio? Ndio baba, hamna kitu. Okay, kama hamna kitu sawa, hamna shida. Nenda kaniletee maji. Bidada Ani akanyanyuka pale akaondoka, akamwacha dada yake pamoja na baba yake. Baba yake akamuuliza Mary, hem niambie kwa nini mnapigana? Baba, hamna kitu chochote. Ni vizuri kama hamna kitu chochote kweli. Haya, unaweza kuondoka. Baada ya wiki kadhaa kupita hivi, bidada Mary yuko hapa mezani na babake wanapatapata kidogo msosi na nini. Umeona? Ghafla bidada akaanza kuhisi kichefuchefu. Umeona? Ani naye alikuwa anatoka chumbani kwake anaondoka zake misele. Dada akaanza kusingizia, wewe Ani umepulizia perfume gani? Mbona inaniletea kichefuchefu? Umeona? Baba mtu akamuuliza, wewe uko sawa kweli? Akamwambia, niko sawa baba, ni perfume tu ya Ani na hisi imenichefua kidogo ndo maana nimehisi kichefuchefu. Ghafla kichefuchefu kikazidi. Huyo mbio kaenda kutapika bana. Hizi zote ni dalili za mimba. Hii mimba ni ya nani? Je, ni ya Blood au ya Jacob? Sote hatujui. Usikose kufuatilia mwendelezo unaofuata na kusii tuweze kusubscribe ili tutakapopandisha mwendelezo basi unakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Mimi sina la ziada, tukutane sehemu inayofuata. Ciao.